Na ndivyo ilivyo, tuna baadhi ya washirika wanaoingia hemani, lakini hawajui wameenda kufanya nini. Na ndio maana unamkuta hata yupo hemani kanisani, lakini anavyokifanya ni cha hovyo hovyo. Maana yake hana makubaliano na anayeabudiwa, na vyovyote vile ibada inaisha, hajapokea chochote, anarudi hana chochote, anaishi bila chochote, analala bila chochote, anaamka bila chochote, kwa sababu hakupokea. Mungu anatafuta mtu ili ampe majibu kwenye ibada. Na mtu akija ibadani ni wakati wa Bwana kumgawia cha kuendelea kumsaidia kwenye maisha yake. Mungu ananipa, na hata mimi nilipewa na ninaendelea kupewa. Kwa hiyo Mungu wetu haruhusu ibada isiyokuwa na majibu. Kwa hiyo kila siku ya ibada Mungu ameandaa majibu ya watu wake. Sasa yule anayekuja kupewa majibu hajajiandaa, amejiachia, hajui lolote. Na ndio maana anafika hemani mwa Bwana anapiga stori, wanauliza biashara yako inaendaje?